Asante sana. Mheshimiwa Jesca Msambatavangu atafuatiwa na Mheshimiwa Maimuna Pathan. Mheshimiwa Patrobas Katambi ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi niungane na waheshimiwa wabunge wenzangu katika kulipongeza jeshi letu kwa kazi kubwa wanalofanya hasa kwenye kuhakikisha usalama wa nchi yetu na ulinzi wa nchi yetu tunakuwa salama sana. Mheshimiwa Spika, mimi leo ningeomba niongelee kipengele cha JKT. Yapo mambo mengi yanatuumiza akili, tunachanganyikiwa, hatujui tunafanya nini. Kumbe tuna vyombo humu ndani ambavyo hatujavitumia sawasawa, na kama tungevitumia matatizo yetu makubwa yanayotukosesha usingizi, mambo kama ajira kwa vijana, mambo kama maadili kwenye taifa letu, mambo kama uzalendo, mambo kama ukakamavu, tayari tungekuwa tumeweza kwa kiasi kikubwa sana kuyatatua. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri amesoma utekelezaji wa ilani, kile kipengele hechi, na wote hapa tupo kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi kina viongozi makini wenye uelewa mkubwa wanaoona mbali sana. Wametuelekeza au wamekuelekeza Mheshimiwa Waziri katika utekelezaji wa ilani H kuimarisha Jeshi la Kujenga Taifa JKT na Jeshi la Kujenga Uchumi JKU ili viwe vyombo vya kuwapatia vijana ujuzi wa kujiajiri na kuajiriwa, na pia kuwa vyombo mahiri vya huduma na uzalishaji mali hasa katika ujenzi wa kilimo, ufugaji, uvuvi na maeneo mengine. Ai yake inasema hivi, ili uweze kutekeleza hilo H, lazima sasa kupanua na kuongeza idadi ya kambi za JKT na JKU ili kuwezesha vijana wengi zaidi wakiwemo wahitimu wote, kwa sababu JKT ina makundi mawili ya vijana. Tuna vijana tunaowachukua kwa mujibu wa sheria na tuna vijana tunaowachukua kwa kujitolea. Wale wa kwa kujitolea ndio ilani inasema kuwawezesha wengi. Wale wa mujibu wa sheria kidato cha sita ni wote. Utalitekelezaje hili? Lazima uhakikishe kwamba unapanua na kuongeza kambi za JKT na JKU. Mheshimiwa Waziri, ukisimama hapa utuambie safari hii unafanya nini katika kuongeza makambi. Tunataka vijana wote wanaomaliza kidato cha sita waende JKT. Tunataka uongeze idadi ya vijana walioko mitaani waende JKT, kwa sababu JKT kwanza ina majukumu, objective zake iliyopewa. Kwanza objective ya JKT namba 1 ni malezi kwa vijana wetu. Objective nyingine ni kuzalisha mali, kuwafundisha vijana wetu kuondokana na mentality ya kufikiria kwamba kazi za ofisini ni bora kuliko kujiajiri, kuzalisha mali. Lakini ulinzi wa taifa letu, kutoa mafunzo ya hakika kwa vijana wetu kuhakikisha kwamba wanakuwa wazalendo, wakakamavu kuendelea kulinda taifa letu. Malezi ya vijana, kuwa na vijana wenye nidhamu, wakakamavu, wenye kujitegemea, wenye uwezo wa kufanya kazi ili kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Kumbe ni wakati muafaka sasa, kama alivyosema kakangu Kingu. Kumbe wizara nyingine hizi zilitakiwa zifanye coordination na JWTZ na JKT kupeleka program zao, waseme sisi tuna program ya kuwafundisha vijana kupitia BBT au hapa. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, kinachosumbua sasa hivi kwa vijana wetu, shule tumejenga nyingi, vyuo vingi, ujuzi wanao. Kinachosumbua ni ukakamavu, ni nidhamu na kujitegemea. Hivi watavipata kule. Tuna maafisa kilimo, yes, Tumewadaili kwenye vyuo vya kilimo, lakini afisa kilimo wanaogopa nyoka, na nyoka wanaishi mashambani. Akapate ukakamavu jeshini. Tuna vijana tumewafundisha sasa, tumepeleka BBT, watajifunza vizuri, na mimi nashukuru nimetembelea kituo kimoja wanafanya vizuri. Lakini akishika jembe, akinyanyua tu jembe analiangusha linamkata, ukakamavu haupo. Tuna vijana wengi tunawasoma, tunawafundisha au tunawadahili, wanakwenda vyuo vikuu, wanamaliza form 6, wanakuwa wasomi wazuri, madaktari wazuri, lakini uzalendo hakuna. Mtu anaona bora mgonjwa afe, yeye akimbie na drip akauze. Kwa hiyo kumbe mwarobaini wetu ni JKT, na wazazi wetu waliliona hilo. Na ndio maana nikawa najiuliza ni kwa nini Waziri Mkuu Rashid Kawawa aliamua kwenda JKT? Ni kwa nini mzee wetu Aboud Jumbe aliamua kwenda JKT? Ni kwa nini mzee wangu mimi Adam Sapi, spika wa kwanza wa bunge hili, aliamua kwenda JKT? Kule ndiko alikopata uzalendo na ukakamavu, wakajifunza nidhamu. Leo tuna vijana tumewaendeleza sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Nape alikuwa anazindua minara 700 tunaweka huko, lakini wengine wanatumia tu kutukanana au kutukana viongozi wetu au kuidefame serikali yetu. Tusipowapeleka hawa JKT kujifunza uzalendo, haina maana uwekezaji tunaofanya. Lazima serikali mkae sasa kama kitu kimoja, mkubaliane kwamba chombo kilichopitishwa kisheria na bunge tukufu kwa ajili ya malezi rasmi ya vijana wetu ni JKT. Hatuhitaji tu akili za darasani, intelligent quotient. Ukishamtengea mental structure, tunahitaji physical structure yake kwenye performance. Ana akili nzuri, ni afisa kilimo mzuri, lakini kuna mahali atatakiwa demonstrate, ashike jembe, achimbe, amuonyeshe mkulima namna ya kufanya. Lazima huyu awe mtu makini, awe mtu mkakamavu, awe mtu mzalendo, awe ni mtu mwenye nidhamu. JKT lazima iwezeshwe, waheshimiwa wabunge. Hiki ndio chombo kinachotuunganisha vijana wetu kama taifa peke yake. Huku kwingine tukiungana, tunaungana kama vyama vya siasa, tunaungana kama CCM, tuna Green Guard wetu, wanaungana kama Chadema, wana Red Brigade. Huku ndiko tunakounganishwa kama Watanzania. Tunaongea maslahi ya Watanzania. Huku ndiko tunapelekwa bila ukabila. Huku ndiko tunakopelekwa bila kujali itikadi za imani zetu. Tunakwenda kuambiwa sisi ni Watanzania, we are blessed to be Tanzanians, tunaijenga Tanzania. Vijana wetu lazima wakuwe na mentality hiyo. Wasifikirie tu kuona kwamba nchi zingine wanafanya vizuri, wanaishi vizuri, natamani kutorokea huku, natamani kutorokea huku. Haina maana. Nchi hii hii humu humu ndio nchi ya asali na maziwa hapa hapa. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana JKT, alafu kulala kule JKT, namshukuru Mungu alinipa privilege nikaenda. Majengo ya JKT wala hayahitaji gharama kubwa, wala it's not a machine kama hili bunge letu. Wao wanapiga tu yale maanga bati na nini na nini. Waziri, utuambie ukija hapa, CCM imekuelekeza hapa, wewe unajenga makambi mangapi? Vijana wengi tunataka kuona wanapungua mitaani, unaniambia Mheshimiwa Jesca, lete vijana toka Iringa tuwapeleze JKT wakajifunze uzalishaji mali, uzalendo na jinsi ya kulitumikia taifa na kujitegemea wao wenyewe.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa. Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, kengele ya pili imeshagonga.
Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Bunge, sikutaka kumkatiza Mheshimiwa Jesca Msambatavangu wakati akichangia. Ukiwa unachangia unamwambia waziri anashindwa hata kuandika jambo ama kama amewaza jambo, kwa sababu unamtazama yeye na yeye inabidi akusikilize wewe kwa kukutazama. Maana ukimwona anaandika utaona, ama anamuuliza wajirani kwamba hivi hapa ni vipi, utaona kama hasikilizi mchango wako. Na ndio maana kwa kanuni zetu wewe unazungumza na spika, yeye anakuwa anasikiliza. Ukiwa unaongea naye yeye moja kwa moja anashindwa kukutayarishia majibu ya hoja zako, maana kila saa anakuangalia wewe, kwa hiyo haandiki sasa. Maana ukishamuita waziri anasikiliza, waziri anasikiliza. Mimi ndo kazi yangu kukusikiliza. Waziri mwache afanye ya kwake, atakuja kuwajibu hapa. Mheshimiwa.